Utukufu wa Mungu ukishuka,
When the glory of God descends,
hakuna mahali tatizo litabaki.
there is no place where the problem will remain. Wow. Wow.
Yaani mtu akishukiwa na utukufu wa Mungu,
When the glory of God befalls someone, even if these bones were rotten, they become new.
hata kama mifupa ilioza inarudi upya.
Wow.
Sema utukufu.
Say glory.
Yesu anamwambia dada yake Lazaro.
Jesus is telling his sister Lazarus, and he says, this is impossible.
Dada yake Lazaro anamwambia hii haiwezekani. Ukitoa jiwe huyu ananuka.
If you remove this stone, these things,
Amekuwa maiti siku 4.
he have been dead for 4 days.
Yesu akasema, unaniambia nini Martha?
And Jesus said, what are you telling me, Martha?
Si nilikufundisha
Did I not teach you?
Yes.
ukiamini hautaona tena hiyo harufu.
If you believe, you won't see that smell anymore.
Yes.
Hautaona tena funza yoyote.
You won't see any maggot.
Yes.
Hautaona kifo chochote.
You won't see any death.
Yes.
Utauona utukufu wa Mungu.
You will see the glory of God.
Amen.
Yohana 11 soma.
Yohana 11 mstari wa 39.
Ndio.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Ondoeni jiwe.
Martha dada yake yule aliyefariki
Martha dada wa marehemu kamwambia Yesu, Bwana, huyu ananuka sasa hivi.
akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne.
Amekuwa maiti siku ngapi jamani?
Siku nne.
4. Siku 4.
Yes, yes.
Eh?
Yesu akamwambia, mimi sikukwambia?
Yesu akamwambia Martha, hiyo mambo ya maiti unaiongelea wapi hapa?
Yes, yes.
Unajua kuna jambo hata mbele za Mungu huwezi kuliongea.
There's something that you cannot even speak before God.
Yaani naenda kwa Mungu, unaambia mimi nina malaria 15.
You go to God and you're telling God, I have malaria, 15 malaria.
Mimi nina cancer stage 4.
I have cancer stage 4.
Hiyo lugha kwa Mungu ina maana gani?
That language to God, what does it mean?
Wewe sema mimi nataka kupona kansa.
Just say, I want to be healed from cancer.
Amen.
Unaweza Mungu, mimi kansa yangu ni nzito kuliko ya huyu.
Say, God, my cancer is heavier than this one.
Martha anachojaribu kusema,
Yes.
What Martha is trying to say, Jesus, this one you want to raise, it's not like the dead body that died yesterday, that did not start rot.
Yesu huyu unayetaka kumfufua sio kama maiti iliyokufa jana ambayo haijaanza kuoza. Huyu ameoza.
This one is rotten.
Kwa mujibu wa experience yangu ananuka saizi.
According to my experience, he stinks right now.
Yes.
Yesu anamwambia,
Yes.
And Jesus tells her,
hiyo lugha unamwambia nani?
Yes.
who are you telling that language to?
Ongea lugha ya imani hapa.
Amen.
Speak the language of faith here.
Sikukwambia ukiamini
Did I not tell you, if you believe,
Yes.
hautaona kansa,
you won't see cancer.
Yes.
hautaona hiyo mauti,
You won't see that death.
Yes.
hautaona chochote kilichotokea, ni kama hakujatokea chochote.
You won't see anything that have happened.
Amen.
It's like nothing have happened.
Utauona utukufu wa Mungu.
You will see the glory of God.
Amen.
Wow.
Wote tumetenda dhambi.
All of us have sinned.
Mwanadamu alipotenda dhambi, utukufu wa Mungu ukaondoka.
When a human being sinned, the glory of God departed.
Na utukufu wa Mungu ulipoondoka, ndio magonjwa yakaanza kumwingia mwanadamu.
And when the glory of God departed, is when diseases started entering to men.
Utukufu wa Mungu ulipoondoka, ndio umaskini, madeni vikaanza kuingia.
When the glory of God departed, that is when debt and poverty began to enter, because the garment is removed.
Sababu vazi limeondoka.
Yes. Warumi 3:23.
Utukufu wa Mungu
The glory of God
sio nuru tu kama mnavyoona.
is not the light as you see.
Utukufu wa Mungu
The glory of God
ni utisho wake, nguvu zake,
is his terror, his powers,
Amen.
utawala wake,
his dominion,
Amen.
mamlaka yake.
his authority.
Amen.
Kumbe Mungu alipotuumba kwa kutupenda, alituvalisha vazi lake
Now God, when he created us, by loving us, he dressed out his garment
Amen.
akatupa,
Yes.
and he gave it to us, so that when we are seen, everyone knows that it's God who is passing.
ili tukionekana kila mtu anajua ni Mungu anapita, huyu ni mtoto wake,
Yes.
This is the Son of God.
mpaka nguo yake anayo.
Even the clothes, he has it.
Lazima turudi kwenye utukufu wa Mungu.
We must go back to the glory of God.
Amen.
Anasema inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
He said, arise and shine, for your light has come, and the glory of the Lord has risen upon you.
Sikiliza vizuri sana.
Listen to me very well.
Nuru yako imekuja na utukufu wa Mungu umekuzukia.
Your light has come, and the glory of God has risen.
Anasema baada ya hapo giza
And after that, darkness
Yes.
halitakaa kwako tena.
will Never stay to you
Linakimbia,
Amen.
ever again. It runs away.
linaenda kuwafunika makabila mengine,
It will go and cover other
Amen.
linaenda kuwafunika makabila ya watu,
tribes. It will go and cover the tribes of people.
lakini wewe giza litakuogopa.
But you, the darkness will depart.
Yes.
Utukufu ni zaidi ya nuru,
The glory is more than light.
ni nuru ya kipekee, nguvu ya kipekee.
Is a unique light. Is unique power.
Ona hapa, siku moja waimbaji kwenye kanisa lililojengwa na Suleiman waliimba, wale waimbaji wana Asaf waliimba.
Look here. One day the singers in the church of Solomon, the sons of Asaph, they sang.
Bible inasema nyumba yote ikajawa na nini?
And the Bible says the whole house was filled with what?
Na utukufu.
With the glory.
Mpaka makuhani walio na ibada walishindwa kufanya ibada, walishindwa, watahubiri, hakuna cha kuhubiri tena baada ya utukufu, hakuna tena cha kuongea.
Even the priests who were to have the service, they couldn't do the service. There is nothing to preach anymore. After the glory, there is nothing to speak on. Wow.
Bible inasema waliimba, utukufu wa Mungu ukafunika nyumba ya Mungu.
The Bible says they sang and the glory of God covered the house.
What? Unasikiliza utukufu ukishuka hapa.
Listen, when the glory descends here, Mungu wangu,
Oh my God.